Yes, leo bado niko na Wajaluo watu wangu. Nadhani Wajaka unaona hizi picha mbili nimeweka hapa. Kuna hiyo picha ya kwanza ya boat ya juu, kuna hii ya chini, boat ya chini. Hii boat ya chini ni old, ile boat ya juu ni new, yaani mpya na mzee. Yes, sisi kama Wajaluo sisi ni watu wa fisherman. Sisi ni fish. Sisi ni watu wa kufish. Sisi ni watu wa wavuvi. Sisi ni watu wa kushika samaki. Sisi ni fisherman. Sawa? Sisi ni watu wa fisherman. Nature yetu, shamba yetu ni Lake Victoria. Shamba yetu ni Nam. Namni e marwa, namni e puothwa, namni e mwanduwa, namni e jamwa, namni ema emomiyo wa grow up. Many of Luo people grow up because Lake Victoria. Like me, I was a fisherman because our land is near to Lake Victoria. Our land is near Lake Victoria. Only 3 kilometer only. Lake Victoria. I'm a fisherman. I know to fish. I know to catch fish. That's the food make me to grow up. That's the food. That is our food. That is our cash crop. That is our food. So, kitu nataka kuongea ni haya. Kitu nataka kuongea juu ya Lake Victoria na viongozi wetu na wale ambao wako na pesa, wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wako na pesa na si viongozi, wale ambao Mwenyezi Mungu amewasaidia ni biashara na si watu wa politics, na wale ambao pia ni wa politics. Huwezi mnunulia Mjaluo ambao fisherman boat kama hii ya kisasa. Kuna watu wa coast pia, mafisherman pia, hatukatai, lakini sasa naongea kwa behalf of Luo people, naongea kwa behalf ya fisherman who come from Lake Victoria, Nyanza land, Luoland. Watu wa siasa, ninyi wa viongozi, hii boat si pesa nyingi, hii boat si pesa nyingi. Enda uangalie hii boat ya kisasa, ununulie watu 10, ununue boat kama hii, uweke watu wawili wawili au watu watatu watatu. Mmoja ni driver ya kuendesha boat, wawili ni ya kushika samaki. Boat moja weka watu watatu, boat moja weka watu watatu, or boat moja weka watu wanne au watu watano. Kwa sababu tutabadilishana. Boat moja weka watu watatu, mmoja ni driver, wanne, wawili wanashika, wawili wanaserve wale wengine. Huwezi wanunulia hao boat. Viongozi wa Lake Victoria, viongozi wa Jaluo, na nyinyi wa viongozi bado wa Jaluo hapa, wengine mmelelewa na hii samaki, wengine mmelelewa na hii Lake Victoria, kwa sababu Lake Victoria hatulimi nayo. Lake Victoria hii hatusaidii, hatulimi nayo. Kanjo polisi wa huko wakubali tulimi tufanya nini irrigation with this water. Wanasema tukifanya irrigation with this water itaisha. Na hii water inatusaidia na mambo ya samaki peke yake. Na boat ambao tunatumia mpaka sasa hii ni the old boat ambayo watu wetu tunatengeneza local. Hata kama huwezi inua ya kisasa, basi ende wanunulie the local boat ambao unawekwa engine. Please do something to your people. We Mwenyezi Mungu amekujalia uko na hela. We Mwenyezi Mungu amekujalia uko na mali. We Mwenyezi Mungu amekujalia uko na chapa. Do something to your people. Saidia watu wako. Mimi sina, mimi ningekuwa na uwezo ningewasaidia. Ndio maana nimeleta hivi. Nilileta mambo ya biashara ya matatu na basi. Wengine wakasema kuna Wajaluo kuna mabasi sijui naita transport ya matatu ambao mimi sijui kama ni ukweli. Lakini sasa nimeleta ya boat. Please, Lake Victoria, we can do a lot. Lake Victoria can be tourism. Na kuna tourism inapelekwa. Umejua Rusinga? Rusinga Island is a beautiful place to go. Rusinga Island is a cool place to go. Rusinga Island hata imeshinda coast. Na Lake Victoria is a fresh water. Lake Victoria maji yake na kama maji ya tap ambayo iko hapa Nairobi. Hii maji ya tap ya Kanjo ni kama Lake Victoria ni hivyo. Ina taste the same hivyo hivyo. Ni sweet. Haina chumvi, hainuki, iko kama hii kama maji ya tap. Please, leaders of Lake Victoria, leaders of Jaluo, buy Wajaluo fisherman maboat. Buy fisherman ya boat, waanze kushika Samaki ya kisasa. Ukiingia kwa TikTok, ukiingia kwa YouTube, unaona vile wazungu wanashika samaki ya kisasa. Wako na boat kama hii, wako na olowo, giketo olowo, giketo kata ring'o, kata giketo fulu moro. Gitupo kama to dhi mako rech madongo dongo kama mbuta. Maber, nyaka obed gi yie, yiedhi masani manya konyo jowa mondo omak rech. Yiedhi ma kisasa manya konyo jowa mondo omak rech. To wan be onego wamak rech gi njia ya kisasa. Rech madongo dongo kama mbuta, kama ngege, kama mumi, kama fulu. Rech madongo dongo mimako ei pi. To kionge gi yie maber manya teri ei pi, ibodhi mako ang'o? Jowa mwayierogi, MC mwayierogi, MP mwayierogi, gavana mwayierogi, konygi, wachgi kodgi duto mondo gimiu pesa unyiew go bodegi. Bodegi ok pesa mang'eny, gin pesa matin. Konyu jou. Konyu jou. Hii ndio shamba yetu. Lake Victoria ndio shamba yetu. Lake Victoria ndio mwanduwa. Lake Victoria ni puothwa. Yawa, mae puothwa.